الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. أحسن كتبك نظاما، وأفصحها كلاما، وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان، ظاهر البرهان، محروس من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد، وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، مكور الليل على النهار، الذي أنزل القرآن ليكون نذيرا وبشيرا، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إني بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu kipenzi chetu bwana wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kwa nguvu zake na radhi zake na rehema zake, akatupa uhai na akatupa afya ya kuweza kuudiriki mwezi mtukufu, mwezi aliyezaliwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuidiriki Ijumaa ya tatu ya Rabiul Awwal ya mwezi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu hauweki mwezi wala wiki wala siku wala saa wala dakika wala sekunde akaliweka jambo tukufu ila mwezi huo na sekunde hiyo na dakika hiyo na saa hiyo nayo huwa tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeandika maulidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akayaweka katika Lauhul Mahfudh. Baadaye akamwita Sayyidina Jibril alayhi salam ayabebe maulidi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mpaka duniani, na amsomee Bwana Mtume maulidi yake na Waislamu wote wayasome, na huyu Muislamu ila uyasome maulidi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maulidi ya Bwana Mtume yameanza kwa vishindo na karama zilizokuwa kubwa ndani ya Qur'an. Ni mahala gani maulidi ya Bwana Mtume tutayapata? Ni mahala gani siku ya kuzaliwa Bwana Mtume tutaipata ndani ya Qur'an? Na ni jambo gani kubwa lilitokezea kuitukuza siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sote tunajua mwaka aliozaliwa Mtume unaitwa mwaka wa tembo, Amul Fil. Vitabu vyote vya tarehe vimeandika hivyo kuanzia Bidaya wa Nihaya vya Imamu Ibn Kathir, anaelezea kuwa sura ya ndovu, sura ya tembo. Nini maana ya sura hii? Katika sherhe na tafsiri ya sura hii tunaelezewa bwana huyu mtu mfalme anaitwa Abraha alitengeneza jeshi kubwa lisokuwa mfano ndani ya bara Arabu, na alikuwa mfalme tajiri aliyekuwemo ndani ya Yaman. Akaagizishia mandovu wakubwa kutoka Afrika wafike Yaman ili waandae vita vikubwa vya kwenda kuangamiza mji wa Makkatul Mukarrama, Ummul Qura, na kuliangamiza Al-Kaaba. Katika sherhe na tafsiri ya sura hii kwa wanazuoni wote wameelezea Bwana Abraha aliweza kuingia ndani ya mji wa Makkatul Mukarrama, lakini alipokaribia Masjidul Haram, msikiti mtakatifu, Al-Kaabatu Sharif, kwenye Kaaba Sharif, mandovu wale matembo walipiga magoti, wakasujudu, wakarukuu, wakawa hawataki kuingia ndani ya Masjidul Haram, msikiti wa Bwana Mtume, na hawataki kulisogea Al-Kaaba. Bwana Abraha akahemewa, akatoa taarifa kwa babu yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyidina Abdul Muttalib, Al-Hashimi Al-Quraishi, kuwa mimi Abraha nimekuja kuangamiza mji wa Maka na kulivunja Al-Kaaba. Anayetaka vita niko tayari kupambana naye, asiyetaka vita atupishe tulivunje Al-Kaaba. Watu wa Maka wakadua, kiongozi wao na mzee wao ni babu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Abdul Muttalib Al-Hashimi Al-Quraishi. Bwana Abdul Muttalib alikuwa ni mtu anopendeza, ni mrefu, mwenye ndevu nzuri, akivaa kivazi chake anavutia, na mtu mwenye kuheshimika ndani ya Makkatul Mukarrama. Neno lake akisema alirejeshwa. Bwana Abdul Muttalib akawaambia, hawa ni watu wakubwa wenye kuletewa ilham na Mwenyezi Mungu. Watu hawa wakubwa huwa hawajisemei tu maneno, Mwenyezi Mungu huwatia ilham na busara njema na hikma. Katika ilhamu aliyoipata na katika busara aliyoipata ni kuwaambia watu wa Makka, akawaambia innal ka'bata lahu rabbun, hakika hii nyumba ina Mola, wa huwa sayahfidhuhu, hakika ataihifadhi nyumba hii. Nyumba hii imejengwa na babu yetu Sayyidina Ibrahim. Hatoweza kijitu hichi Abraha kufanya lolote katika ardhi hii. Sisi tutokeni sote tupande katika majabali, tutizame amri ya Mungu itakapopita. Waarabu Makuraishi hawajarudi nyuma juu ya rai ya Sayyidina Abdul Muttalib Al-Hashimi Al-Quraishi. Wakatoka wote ndani ya Makka wakapanda juu ya majabali kutizama amri ya Mwenyezi Mungu. Na yeye bwana Abdul Muttalib akatoka kwenda kumkabili Abraha, Maliku Abraha, mfalme Abraha wa Yaman. Alipofika katika khaima yake akaulizwa, unataka nini? Akasema, nataka kumuona huyu mfalme wenu. Wewe nani? Mimi ni Abdul Muttalib, ndio mkubwa wa Makka hii. Abraha akasema, mpisheni aingie. Akaonana naye, akamuona ni mtu mwenye nuru, ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye hadhi, na akajua kaja kumwambia kuwa usivunje wala usipige Al-Kaaba. Lakini hilo silo aloendea babu yake Mtume Bwana Abdul Muttalib. Alipofika akamwambia, unataka nini? Akamwambia, mimi nataka ngamia wangu. Abraha akacheka sana, akasema, mimi nilikuona wewe mtu wa heshima, mtu mwenye busara, mtu mwenye akili. Baada ya kuniomba nisivamie mji wenu, nisivunje Al-Kaaba, wewe unaomba ngamia. Akamwambia, sikiliza Abraha, ana rabbul ibli, mimi ndiyo mlezi na msimamizi wa ngamia hawa. Walbaitu rabbahu, na nyumba ina mola wake, na utamuona sasa hivi mola wake, jaribu kuichezea. Abraha kwa tashtiti akamcheka, akaambia mpeni ngamia wake. Akachukua ngamia akapanda nao majabalini. Pale Makka kuna jabali kubwa linaitwa Jabal Abi Qubais, mkienda mtaliona. Sasa hivi limejengwa nyumba za wafalme na marais. Jabal Abi Qubais ndiyo jabali lililopasuka mwezi. Inshaqa alqamar, iktarabat as-saa wa inshaqa alqamar, kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka. Akapanda katika Jabal Abi Qubais. Abraha akajaribu kusogea. Mwenyezi Mungu anatupa habari katika Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, je, hamjaona jinsi gani Mwenyezi Mungu Alivyowafanya watu wa ndovu, watu wa tembo. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hajavifanya vitendo vyao vikawa ni vyenye kudhalilika, vyenye kupotea. Wa arsala alaihim tayran ababil, na Mwenyezi Mungu akatoa ndege kutoka katika huko moto wa Jahannam kwa makundi kwa makundi. Tayran, ndege, ababil, makundi kwa makundi, wamebeba vijiwe vya motoni wanavyo katika miguu yao, wao haviwaunguzi. Wa arsala alaihim, na akawa wakawa wanawatupia vijiwe hivyo. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim, wanawapiga bihijaratin, na vijiwe, min sijil, vijiwe vya moto vinawapiga kila jeshi. Kikimpiga jeshi mmoja anatoboka toboka mwezi mzima, anakuwa kama alotafunwa akatapikwa, wala maiti yake huwezi kuibeba, na kutoa harufu mbaya kabisa. Madege hao ndiyo rocket za Mwenyezi Mungu, ndiyo jeti za Mwenyezi Mungu, zikawapiga majeshi wote wasibakie, mpaka naye Abraha akapigwa akavurugika na mandovu wao waliokwenda. Tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin makul, wakawa kama majani yaliyotafunwa akatapikwa. Huu ndio muujiza mkubwa uliotokezea katika mwaka aliozaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaona kuwa hakuna muujiza siku ya kuzaliwa Bwana Mtume, huijui Qur'an. Qur'an inatuambia kumetokea muujiza wa kuangamizwa jeshi kubwa la bara Arabu la Abraha siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ameitukuza ndani ya Qur'an. Wewe hutaki kuitukuza, unaipinga, unaenda kucheza bao, unatazama TV, unatazama mipira, watu wakikaa kuitukuza, wewe unawadharau, wakati Mwenyezi Mungu ameitukuza. Ilitokea tokeo hili mwezi 11 Rabiul Awwal, siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu mwaka 571 AD, ndio tokeo hili linatokea ndani ya Maka. Bwana Abdul Muttalib akamshukuru Mwenyezi Mungu. Alfajiri yake ya Jumatatu ndio anazaliwa Sayyidul Alamin, bwana wa viumbe, Imamul Mashariki, imamu wa mashariki wal magharibi, Imamul Qiblatain, imamu wa vibla viwili, ndio anazaliwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndio bwana watoto wa Adam, wala fakhar, wala sijifakhirishe. Wewe unakataa kumwita sayyid Mtume ndani ya swala, nani kakufundisha? Ibn Abdullah ibn Abbas anamswalia Mtume, anasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin imami almuttaqin imami almashariki wal magharib. Huyo ndio fakhrul umma, faqihul umma. Abdullah ibn Abbas anamswalia Mtume kwa kutaja neno sayyid, kwa kutaja imamu al-mashariki, imamu al-qiblatain. Wewe nani unaitaka kumtaja Mtume sayyid, wakati Nabii Yahya ndani ya Qur'an kaitwa sayyidan wa hasuran wa nabiyan? Nabii Yahya ndani ya Qur'an ameitwa sayyidan bwana, wa hasuran na mteule, wa nabiyan na mtume. Mtume Muhammad atakuwa nani ikiwa Yahya ni sayyid? Wewe unawatisha watu na kuwadanganya watu ati usiseme sayyid ndani ya swala ya mtume na ndani ya swala, wakati ndani ya Qur'an Nabii Yahya anaitwa sayyid. Acheni ilmu zilizokuwa potofu, shikeni ilmu zilizokuwa zilizonyooka, ilmu za Qur'an na ilmu za maswahaba na ilmu za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Alfajiri akazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usiku mtukufu. Qur'ani imeeleza muujiza mkubwa sana wa kuangamia jeshi kubwa mfano wa jeshi la Marekani. Lakini Sayyidina Jafar al-Barzanji akatueleza mengi ya miujiza. Wanataka kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya. Sayyidina Jafar al-Barzanji anatuambia wakati anazaliwa Mtume, kila mnyama ndani ya bara Arabu waliongea kwa lugha iliyokuwa safi ya Kiarabu, wanaambizana bwana Mtume kazaliwa, bwana Mtume kazaliwa. Ndege wanazungumza Kiarabu, samaki wanazungumza Kiarabu, ngamia, kondoo, wote walizungumza binataqat bifisahi al-arab. Wanataqat kullu dabbatin liquraish bifisahi al-alsun al-arabiyya. Na haya si maneno ya Sayyidina Jafar, ni hadithi iliyopokelewa Bwana Mtume Muhammad kuelezea Mtume anajielezea mwenyewe vipi amezaliwa, miujiza gani imetokezea. Na Faris moto ukazimika Iran, na masanamu yaliyokuwepo Yaman yakaanguka, na mambo mengi yakatokezea. Anazaliwa Sayyidul Kaunain, bwana wa peponi na bwana wa duniani, Sayyidul Jinni wal Ins, bwana wa majini na wa binadamu. Wewe hutaki kumtukuza, hutaki kusimama kwenye kiamu chake, hutaki kusoma maulidi yake, wewe elimu yako ni ndogo. Hayo ni maulidi, anazaliwa Mtume. Aliyemsomea maulidi Mtume ni babu yake Mtume. Siku ya kuzaliwa Mtume alimbeba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akaingia ndani ya Alkaaba akamsomea kasida na mashairi. Amembeba Bwana Abdul Muttalib Mtume ndani ya Alkaaba kushukuru kwanza Alkaaba halijavunjwa, jeshi limeangamia na kazaliwa mtoto wa kiume. Wewe hujui wala hutojua wala hukubali kujua, umebakia tu na elimu yako ya upotofu ya kumdharau Bwana Mtume Muhammad. Bwana Abdul Muttalib ndio aliyewasoma maulidi ya Bwana Mtume siku aliyozaliwa. Bwana Abu Lahab akachinja mbuzi na akatoa huru mtumwa kwa furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume. Tukichinja mbuzi ndiyo sunna, tukichinja ng'ombe ndiyo sunna, tukilishana vyakula ndiyo sunna. Bwana Mtume anaingia Madina, anasema kuambia Waislamu wa Madina, jambo la kwanza aliwaambia watimu taam, lishaneni chakula. Hajasema jengeni msikiti wala madrasa wala skuli wala hospitali. Kasema watu wa Madina, msosi kwanza. Mtume anatangaza nini? Msosi mwanzo. Akija mgeni usimpige maneno, mpige msosi. Ndiyo sunna ya Bwana Mtume, ndiyo sunna ya Sayyidina Ibrahim. Walipoingia wageni malaika, fajaa bi'ijlin samin, akawaletea yule ndama aliyenona. Alikuwa akichinja akifukia chini ya ardhi, sio pale pale amepikwa, anaye tayari ndama special kwa wageni. Malaika akasema sisi hatuli, ni malaika. Wewe unamtanguliza mgeni maneno, kwanza mpe gilasi ya maji, kama unatende mpe, una nyama ya kuchoma mpe, ugeuke Sayyidina Ibrahim. Leo unawalika watu ili usiwalishe, ndio nini? Ndio mwendo wa babu yetu Sayyidina Ibrahim. Tizama katika Qur'an, Nabii Ibrahim aliwakaribisha malaika, hajawauliza mmetoka wapi, mnataka nini, kaeni kwanza kula, maneno baadaye. Ndio Sheikh Salim leo katayarisha pilau nzuri, tule kwanza, maneno baadaye. Mungu amtilie kheri Sheikh Salim, imamu wetu wa msikiti wa Mahonda, na maimamu wote na kamati yote ipe kheri. Mtume Muhammad anaingia Madina, anawaambia watu wa Madina, wa at'imu ta'am, lishaneni chakula. Kila tajiri atoe magunia ya mchele na magunia ya ngano, apike awalishe watu. Wa afshu salam, shakusiba peaneni mikono, busuaneni mikono, toleaneni salamu na enezeni amani. Waqumu billaili wannasu niyam, ukishakushiba ndio simama usiku uswali. Utaswali usiku na njaa utaanguka. Msosi sio Mtume Muhammad tu, hata Nabii Isa alayhi mama Maryam alipokuwa anafanya ibada aliletewa msosi na Mwenyezi Mungu.
Akasema hiya min indillah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Bwana Imran, bwana Zakaria anamuuliza anna laki hadha, wewe umepata wapi vitu hivi? Mimi sijanunua maepo, sijanunua zabibu, sijakuletea, mbona una vyakula hapa? Hiya min indillah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mungu alimletea msosi Bibi Maryam awapeponi akala. Wewe bakhili hutaki kutoa msosi. Sayyidina Isa alayhi salam binti Maryam, mamake Maryam, anamwambia Mwenyezi Mungu, wa anzil maidatan minas samai litakuna idan lana liawwalina wa akhirina. Ewe Mwenyezi Mungu, tuteremshie msosi, tuteremshie meza iliyojaa vyakula, nile mimi na maswahaba zangu, iwe ni kumbukumbu, iwe ni furaha kwetu, ni idi kwetu kwa siku sisi wa mwanzo na watakaokuja, iwe ni kumbukumbu. Wewe pakipikwa pilau au biriani au nyama unakasirika kwa sababu hujui Qur'an, huwajui mitume na ukarimu wao, huwajui Waarabu na ukarimu wao. Mwarabu mwingine na nyumba yake ukatoka usile atatende wala kahawa wala chakula, atajinyima yeye kula, lakini ule wewe mwanzo. Hii ndio sunna na sira Sayyidina Ibrahim. Wewe unawafundisha watu dini gani? Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuyaandika binadamu yoyote, aliyoyaandika ni Mwenyezi Mungu katika Suratul Fili ya kwanza, Suratul Duha ya pili, Suratul Nashr ya tatu, Alam Nashrah. Sikilize Mwenyezi Mungu anaposema, ameyaeleza kwa ukamilifu jawami'ul kalimi, neno moja lenye maana mingi. Lugha ya Mwenyezi Mungu imekamilisha maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Jafar al-Barzanji kaleta sherhe, Al-Habib al-Habshi kaleta sherhe, Manawi kaleta sherhe, na wengine wanaleta sherhe, wanaisherehesha Suratul Duha, Suratul Fil na Suratul Alam Nashrah. Wewe hujui wala hutojua wala hutaki kujua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wad-duha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa. Alam yajidka, hakukukuta wewe Mwenyezi Mungu yatiman, umezaliwa huna baba na mama vile vile akafariki na miaka 6, faawa, akakupa ulezi uliokuwa mzuri wa Bwana Abdul Muttalib na Bwana Abu Talib. Sayyidina Abdul Muttalib akakulea na Sayyidina Abu Talib mpaka ukafika miaka 25. Ndio yule mwenye kasida akasema, tumekazawa mwana yatima aliyefiliwa baba na mama, aliyemlea mama Halima, Mungu amjaze majazo mema. Aliyemlea mama Halima, Mungu amjaze majazo mema. Idha al-imanu tara fala amanu subhanallah wala dunya liman lam yuhyi dina wa man radiya al-hayata bighayri dinan faqad ja'ala al-fana'u lahu qarina. Hao ndio walimjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliojua tafsiri alam yajidka yatiman faawa. Mwenyezi Mungu baada ya kutaja mazazi yake akataja makuzi yake. Wawajadaka dhalan fahada, hajakukuta Mwenyezi Mungu hujui kuandika wala kusoma wala huna ufunuo wala hujui wahi, akamteremsha Sayyidina Jibril ulivyotimia miaka 40 akakufundisha dini ya Uislamu na wewe ukawafundisha wengine. Wawajadaka ailan faghna, akakukuta hoe hahe huna hata shilingi moja. Ulipotimia miaka 25 akakuletea Mama Khadija, mwanamke tajiri, ukamuoa, ukawa unafanya biashara baina ya Makka na Madina na Yemen, unakwenda kuchukua mali muda wa miaka 15, wewe huna shida ya pesa, ni tajiri Bwana Mtume Muhammad. Kufanya biashara kutoka hapa ukaenda Pemba, ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Dubai, ukaenda China, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alifanya biashara muda wa miaka 15 kabla ya risala, akiwa na mama Khadija al-Kubra aliyetoa mali yake yote kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inni bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimeletwa kuja kukamilisha tabia zilizokuwa nzuri. Kila tabia nzuri ukitaka urudi kwa wana Mtume Muhammad. Kwanza ukarimu, uwe mkarimu, uwe unawapokea wageni, uwe unawalisha watu na mengi mazuri kwa wakati wake tutaelezea. Qala Allah Ta'ala istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, fasalawatullahi ta'ala wa salamuhu wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi as-salihin. Qala Allah ta'ala waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayya. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam atuni al-ma'i min sab'i abair al-madina. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tada'u ya ibadallah fa inna kulla da'in lahu dawa. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu Waislamu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha mambo mengi sana. Baada ya kuzaliwa na kuletwa duniani mwezi wake huu wa Rabiul Awwal na kupata utume, tumejifunza mengi, pamoja na Qur'ani iliyosema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumeajalia haya maji kila kitu kiwe hai, huu ulimwengu unakuwa hai kwa sababu ya maji. Wa anzalna minas samai ma'an mubarakan, na tunateremsha kutoka mawinguni maji yenye baraka. Miili yetu yote inahitajia maji. Mwili umeumbwa 80% maji na 20% ndiyo nyama na mifupa. Maji ni kitu muhimu kabisa. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhibbu an yashraba ma'a bardan, alikuwa mtume akipenda kunywa maji yenye ubaridi, akiweka katika kibudulia, akiweka chini ya mti, yakipata ubaridi anakunywa. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliumwa, akawaambia watu wake wa nyumbani na maswahaba, atuni almai min sab'i abai almadina, kanileteni maji kutoka katika visima saba vya Madina. Yakaletwa akachanganywa, akanywa, kwani kila kisima kinakuwa na madini yake. Madini yale ukiyapata yanakuwa ni dawa, yanakuwa na baraka. Kisima cha Zingezinge, kisima cha Mahonda, kisima cha Kinyasini, kisima cha Nungwi, huwa maji yamepita katika michirizi yake, yamechukua madini, yamechukua na dawa. Na matabibu wengi huwatibu watu kwa kutumia hivyo, kwa kufuata maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zetu wana madrasa wamejenga, ambayo ilikuwa pahala hapo palikuwa na watu si Waislamu, wakajitahidi wakajenga madrasa, lakini la kusikitisha, watu wa wizara walipokwenda wamesema sehemu hiyo haina maji.
Ama haina maji ya kutosha, ama hawana kisima cha kisasa, na wametakiwa ili madrasa yao na skuli yao iendelee, wapate maji. Hakika katika sadaqatun jaria kubwa, mtu akatoa shilingi 10,000 yake ama 5,000 yake ama 2,000 yake, akatoa kikachimbwa kisima, basi atapata thawabu muda wote wa kisima kile, hata kama amefariki. Tujitahidini kuwasaidia ndugu zetu ambao Sheikh Salim atakuja kueleza wana haja ya maji. Maji ni kitu kikubwa sana. Hata sisi tutakapotaka kuingia peponi, jambo la kwanza tutanyishwa maji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume ameisifu pepo kwa maji. Wa mizajuhu min tasnim aina yashrabu biha almuqarrabun, watakunywa maji hayo watu waliokaribishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitahidini leo Sheikh Salim akisimama, tuonyeshe kama hawa ndugu zetu wanapata kisima na wanapata maji kutoka katika msikiti huu wetu wa Mahonda. Lakini jambo jingine kubwa, miili yetu inahitajia maji. Tumekuwa wavivu sana wa kunywa maji. Wana science wanasema mwili umetengenezwa kwa 80% ya maji. Mtu mwenye kunywa chupa tatu kubwa kama hizi, lita 4.5, basi mtu huyo anajiepusha na maradhi ya kensa, na maradhi ya sukari, na maradhi ya presha, na maradhi ya sumusumu mwilini, na maradhi ya tezi dume, na kila aina ya maradhi atajiepusha. Na ukiona umekuwa mvivu wa kunywa maji, jitahidi ukiamka tu, hata hujaondoka kitandani kwako, kunywa maji gilasi tatu kubwa, tumbo litakuwa laini, utapata choo kubwa na uchafu utatoka. Leo la kusikitisha, sisi Waislamu ndio tunaongoza kwa maradhi, kwa sababu hatuna balance diet. Kwanza hatutumii maji tunavyotakiwa, la pili hatuli matunda, la tatu hatuli mboga mboga, la nne hata utaratibu wa Qur'an. Mtume anasema nahnu qaumun, sisi ni watu, la naakulu, hatuli, hata najuu, mpaka tunapohisi njaa, wa idha akalna la nashba, na tunapokula hatuvimbiwi, sio hatushibi, hatuvimbiwi. Tunaweka sehemu ya hewa, sehemu ya maji na sehemu ya chakula. Leo kila wakati sisi tunatafuna, tunakula vyakula vyenye sumu, makemikali. Leo makuku yana makemikali, matikiti yana makemikali, samaki wana makemikali, hujui ukimbilie wapi, masoda na makemikali. Ndiyo ukienda hospitali kubwa kule mjini utaona kesi za kensa zimekuwa kubwa, kesi za tezi dume zimekuwa nyingi, kesi za vijiwe zimekuwa nyingi, kesi za cholesterol, kesi za pressure, kesi za sukari, sababu tumewacha chupa ya kunywa maji, tunakula vitu vyenye sumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tadau ya ibadallah, fanyeni dawa enyi waja Mwenyezi Mungu, fa inna kulla da'an lahu dawa, kwani kila maradhi yana dawa, na dawa ya kwanza binadamu ni maji. Hatuingii peponi mpaka tunywe maji. Peponi kuna maji. Waja'alna minal mai kulla shay'in hayy, tumeajalia maji kila kitu kiwe hai. Lakini tutahadhari vyakula tunavyokula. Maradhi si kitu kizuri. Mtume anasema almu'minu qawiyyun khairun min mu'minin dhaif, mu'min mwenye afya nzuri, mwenye nguvu ni bora kuliko yule ambaye hana nguvu, mgonjwa. Ukiwa mgonjwa utaweza kuswali jamaa, ukiwa mgonjwa utaweza kusimama qiyamul layl, utaweza kusali tarawih, utaweza kwenda kufanya kazi zako, ukapata riziki, ukatoa sadaka na zaka, ukailisha familia yako. Ugonjwa si kitu kizuri, afya ndio kitu kizuri. Mtume ametufundisha dua, amesema idha sa'altumullaha fas'alul afwa wal afya, mtakapomuomba Mwenyezi Mungu muombeni mpate afya njema na mpate msamaha wake. Hii ni dua Mtume kuonyesha jinsi gani afya ni jambo muhimu sana. Tujitahidini katika afya, tujitahidini kujitibu waliokuwa ambao hawajui. Na Mtume akasema jitibuni kutokana na mizizi ya ardhi zenu. Hii mizizi ina siri kubwa sana na inatibu vizuri sana. Watu wa misituni wanajua dawa nzuri za kukutoa wewe majiwe mara moja, kutoa uric acid, kutoa acidity, kutoa na kila uchafu.
Kuna mzizi unaingiza madini 102, unarejesha nguvu na hamu ya tendo la ndoa. Kuna mzizi unatoa maradhi 14. Kuna mzizi unaponesha hizi tezi dume na makensa. Lakini makafiri, Mayahudi wanatutengenezea madawa ambayo tukila tunazidi kuumwa, tunapata makensa, tunapata balaa juu ya balaa, kwa sababu sisi hatutaki kufuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumswalieni Mtume, tumpendeni Mtume. Tukimpenda Mtume tutakuwa pamoja na Mtume. Mmoja katika maswahaba alikuja kwa Bwana Mtume, amesawijika uso wake, amebadilika. Bwana Mtume akamuuliza, mbona uko hivyo umebadilika? Kuna mtu amefariki, mtoto anaumwa, kuna shida gani nyumbani? Akamwambia, ya Rasulullah, hakuna aliyefariki, hakuna aliyeumwa, nyumbani hakuna shida, vitu vyote vimekaa sawa. Mimi nimekaa nyumbani, nimekukumbuka wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa katika pepo, pepo ya Jannatul Firdaus. Mimi kama nitaingia peponi, nitakuwa pepo kwa kina Bwana Juma na Bwana Hai, pepo za mwisho mwisho. Nikikutaka wewe kukuona itachukua miezi na masiku. Yule sahaba akawa anatoka machozi analia. Mtume akaenda akamgonga akamwambia, mahala mahala ya sahabi, almaru ma'a man ahabbahu, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda peponi. Yaani yule sahaba atakaa peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba akasimama akaruka ruka akafurahi kwa bishara ya Bwana Mtume Muhammad. Hajawekwa peponi kwa sababu ya swala zake, kwa sababu ya zaka zake, kwa sababu ya funga zake, kwa sababu ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wale wanaotoka kwa miguu kwenda katika maulidi ya Bwana Mtume, Mahonda, Nungwi, Tumbatu, Kilwa, Lamu, kwa sababu ya kumpenda Bwana Mtume, hao watakuwa pamoja na Mtume katika Jannatul Firdaus. Bwana Umbao Wachwaka, tulipokuwa wadogo tukienda kusoma maulidi, ile sahani inawekwa pilau utafikiri mlima Kilimanjaro, ikisha inawekwa sahani ya shaba. Sisi wadogo tukienda kule na almarhum Maalim Bakathiri na kina Sheikh Ahmed Taj wako pale na Omar na Sheikh Musa Makungu na Ahmed Taj mdogo, sisi tumepanga pale tunasoma kasida yetu, hamdan liman ahada lil khalqi ahmada bil khalqi wa bil huda fatahannau bil Qur'an. Unamwona Bwana Umbao anakuja anatupa pesa juu ya sahani, na watu wa Chwaka na watu wa Bwejuu na watu wa Paje na watotoka Nungwi na Mahonda na Makunduchi, wote wamejaribika. Sisi watoto tunasoma na uwanja kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana huyu ameonyesha makarama makubwa. Bwana huyu ameonyesha makarama makubwa alipokwenda Maka kwenda kumzuru Bwana Mtume Madina. Alipofika Yaman, siku zile ndege inatoka Zanzibar ifike Dar es Salaam, isimame Djibouti, isimame Yemen, hakuna ndege ya moja kwa moja. Alipofika Yaman, bwana huyu alipotea. Watu wa Zanzibar wakastaajabu, wakashtuka, Bwana Umbao mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad anapotea, hajafika Madina. Watu wakawa wamehuzunika, wakaingia Madina na bila Bwana Umbao kuweko pale. Ghafla wanaswali katika siku za Madina, wanamuona Bwana Mtume, Bwana Umbao anaingia, hawajui kapata ndege wapi, gari zilikuwa shida. Anasema, ya Nabii salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullah ya alaika. Anaingia msikiti mzima ukashtuka, askari wali majnun majnun. Palikuweko na kina Bwana Ibrahim Heva pale na wanafunzi walikuwa wanasoma, basi wakasema la laysa majnun, hadha muhibbu rasulillah, huyu sio mwandazimu, huyu ni mpenzi wa Bwana Mtume. Alipofika katika kaburi la Bwana Mtume alianguka akazimia pale, haijulikani akatoka Yemen kafika Madina vipi, haijajulikana. Bwana wa Chwaka, waliyullahi, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapulizwa akatiwa maji akainuka.
Alifika. Mtume anasema nini kwa watu kama hao wanaompenda Mtume wakamzuru Mtume? Mtume anasema manzarani mayitan kama nzarani haya, mwenye kunizuru hali ya kuwa nimekufa sawa sawa amenizuru hai. Manzarani wajabat alayya shafaatahu, atakayefunga safari kutoka Mahonda, Nungwi, Makunduchi akaja kunizuru mimi, basi mimi nitasimama siku ya Kiyama nimwombee, hatoingia motoni mtu huyo. Allahumma ja'alna minhum, Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Tumsalieni Mtume, tumpendeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna ibada za kufanya, hatuna swala za kufanya, hatuna funga ya kufanya, hatuna zaka. Tulichokuwa nacho ni mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhudhurie maulidi yote tunaweza, tusome maulidi tunapoweza, tuache na maneno ambayo ya watu kuwakataza. Hawa wana ajenda 11, 11 protocol of Jews, ajenda 11 za Mayahudi za kuwafundisha watu wavunje heshima ya Bwana Mtume Muhammad, wasimsherekee Bwana Mtume, wasimtukuze, kuvunja heshima wanazuoni, kuvunja heshima watu wema na mawalii. Wanafuata ajenda za Mayahudi 11. Soma kitabu chao kinaitwa 11 Protocol of Jews. Hatari, wanatengenezewa syllabus na maneno ili watutoe mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusipike pilau zetu wala biriani yetu kumsherekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hivi tumswalieni Mtume sote kwa pamoja kwa sauti iliyokuwa kubwa, ifike katika Madinatul Munawwara, ifike Rawdhatu Sharif. Mtume amesema ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna, baina kaburi langu na membari yangu ni bustani katika bustani ya peponi. Wa membari ala alhawdhi, na ile membari yangu imekaa katika hodhi la peponi. Tumswalieni Mtume kwa kufikisha salamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، صلاة عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، صلاة في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا أبي طالب كرم الله وجهه، وبقية عشرة مبشرة بالجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اليهود المعاندين، ودمر اليهود المعاندين، ودمر اليهود المعاندين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في لبنان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في لبنان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في لبنان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في شام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في يمن. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في جزيرة العرب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في السودان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في صوماليا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في أفريقيا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في زنجبار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف.
إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا جائعا إلا أطعمته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت.